Haleluya. Ningetaka kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru Askofu Karemi kwa hii heshima yote ya kunipa nafasi nilete neno la Mungu kwa hii madhabahu, sababu hii ni madhabahu yake na ni heshima tu nimetunukiwa ili nisimame on his behalf ili nilete neno la Mungu. Bwana asifiwe. Leo sitaki nikae, ni kwa sababu najua tuko na mambo mengi ambayo tunastahili kufanya. Kwa hivyo nitaenda moja kwa moja kwa neno la Mungu ambalo ninaamini litanena na maisha yetu na litanena na kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningetaka kuzungumza mambo ya kujengea Mungu. Na Mungu alinipa huu ujumbe wakati nilikuwa ninaomba. Wakati askofu aliniuliza nikuja nilete neno la Mungu, nilianza kufikiria na nikaona ya kwamba mbele yetu tuko na celebration, siku ambayo tumepanga ya kuja kuweka hii kanisa wakfu, ambao imetumia pesa mingi, ambayo ni kanisa imejengwa kwa kifahari na ni kanisa la heshima. Praise the name of the Lord. Okay, thank you. Ninajua miongoni mwetu kuna wengi ambao wameshiriki na wamesaidia kujenga hili kanisa ili liwe jinsi tunavyoviona siku ya leo. Na ni kweli ningetaka tujiulize the importance of building God's house. Ni kwa nini tujenge, ama umuhimu wa kujenga nyumba ya Bwana ni nini? Ni kwa nini tusikae kama vile zamani kulikuwa watu walikuwa wanaabudu Mungu chini ya miti? Ni kwa nini tutumie hizi fedha yote ili tuweze kujenga nyumba ya Mungu maridadi kama hii? Praise the name of the Lord. Hiyo ndiyo lengo yangu siku ya leo, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. I would request us to open our Bibles in the book of Haggai. In the book of Haggai. Haggai is one of the minor prophets in the Old Testament. Haggai chapter 1. Nitasoma from verse 1. From verse 1 to 5. Nisome. In the second year of King Darius, on the first day of the 60th month, the word of the Lord came through the prophet Haggai to Zerubbabel, son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua, son of Jehozadak, the high priest. This is what the Lord Almighty says. These people says, the time has not yet come for the Lord's house to be built. Then the word of the Lord came through the prophet Haggai. Verse 4, is it a time for you yourself to be living in your paneled houses, while this house remains a ruin? Now, this is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. Verse 6, no, verse 7. This is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. Go up into the mountain and bring down timber and build the house so that I may take pleasure in it and be honored, says the Lord. Praise the name of the Lord. Ningependa moja kwa moja nisome neno lingine in the book of Luke. In the book of Luke chapter 7, Luke chapter 7, verses 1 through 10. Inasema hivi. Luke chapter 7 verse 1 to 10 inasema, when Jesus had finished saying all this in the hearing of the people, he entered Capernaum. There a centurion servant who his master valued highly was sick and about to die. The centurion heard of Jesus and sent some elders of the Jews to him, asking him to come and heal his servant. When they came to Jesus, they pleaded earnestly with him. This man deserves to have you do this, because he loves our nation and has built our synagogue. Verse 6. So Jesus went with them. He was not far from the house when the centurion sent friends to say to him, Lord, don't trouble yourself, for I do not deserve to have you come under my roof. That is why I did not even consider myself worthy to come to you. But say the word, Say the word, and my servant will be healed. Verse 8. For I myself am a man under authority, with soldiers under me. I tell this one, go, and he goes. And that one, come, and he comes. I say to my servant, do this, and he does it. Verse 9. When Jesus heard this, he was amazed at him, and turning to the crowd following him, he said, I tell you, I have not found such great faith even in Israel. Then the men who had been sent returned to the house and found the servant well. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Salimia jirani yako mwambie, thus says the Lord. Amen. Praise the name of the Lord. Nimesema ya kwamba today I want to teach about the importance of building God's house. We have read in the book of Haggai, ni Mungu alimtokezea ama alijitokeza kwa nabii Hagai akamuuliza, hawa watu wameishi wakisema wakati wa kumjengea Mungu nyumba bado haujafika. Na Mungu akauliza, si ninyi mnakaa kwenye manyumba yenu ambayo ni maridadi, ambayo imepambwa na ni rembo, lakini hii nyumba yangu ndio imekaa kama imeashiriwa. Hapa tunaona Mungu akiteta, na alikuwa ananungunika ni kwa sababu wana wa Israeli, huu ni wakati wana wa Israeli walikuwa wamekombolewa kutoka nchi, kutoka utumwa kule Babylon. Na waliporudi mji mwao, Biblia inasema wakaanza kujenga nyumba ya Mungu, lakini ilipofika nusu wakaiacha na wakarudi kwa kazi zao wenyewe. Sasa wakaiacha nyumba ya Bwana ikiwa haijamalizika. Naye Mungu mwenye nyumba akakasirishwa nao. Na ndio sababu sasa Mungu anajitokeza ili ajitetee. Anamuuliza Hagai, si ninyi mnaishi kwenye nyumba zenu ambazo ni nzuri, ambazo zimerebeshwa, ambazo zimekamilika, lakini hii nyumba yangu ndio imekaa imeashiriwa. Na mkiulizwa mnasema wakati wa kunijengea bado haujafika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona Mungu hapa akiteta ni kwa sababu nyumba yake ilikuwa imeashiriwa. Praise the name of the Lord. Ningependa siku ya leo niwapongeze washirika na viongozi wa Karatina pamoja na askofu kwa kuwa na mawazo mazuri ya kujengea Mungu nyumba maridadi kama hii. Praise the name of the Lord. Hakika mmefanya kazi njema, na hii ni kazi ambayo inampendeza Mungu. Ninajua miongoni mwa viongozi ni wengi wameshiriki kufanya hii nyumba iwe jinsi ilivyo. Ninajua vizuri, Your Excellency, you have done it not once, not twice, kutuma pesa zako ili hii nyumba ijengwe na ile vile ilivyo, na hata wengine ambao siwezi kutaja. Lakini ningetaka niseme zote ambao tuko kwa hii nyumba siku ya leo, Mungu anapenda tumjengee, na ninajua kila mmoja wetu ako na mahali anashiriki, na ni vizuri, na ningetaka niseme Mungu anapendezwa nasi wakati tunamjengea nyumba ambayo ni maridadi, wakati tunatoa mali zetu ili tushikilie na tusaidie nyumba ya Mungu kuwa maridadi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ningetaka nilete mambo kadhaa nijiulize, yani tujiulize the importance, ni kwa manufaa gani, ni kwa faida gani, ni nini, kwa nini tujenge, kwa nini ni lazima tujenge. Na ningependa nilete tu mambo manne sababu ya wakati, alafu nitaendelea. Number one, ningetaka niseme hivi, building for the Lord is a privilege. Salimia jirani yako mwambie it's a privilege. Mwambie tena, mwambie it's a privilege. Si Biblia inasema dunia na vyovyote vilivyo ndani ni vyake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kuheshimika. Bishop Karemi, wewe ni mmoja wa wale wameheshimika na Mungu. Kama Mungu angekubali kukupa nafasi kama hii ili uongoze na umjengee nyumba kama hii, it's a privilege. Praise the name of the Lord. Wasomaji wa Biblia tunaona hivi, kuna watu wangependa kujengea Mungu lakini Mungu anawakataza. Praise the name of the Lord. Njuge wega ti andũ othe Ngai etĩkagĩra mamwakĩre. Kwoguo andũ a Karatina Ngai gwĩtĩkĩra mũmwakĩre, it's a privilege. Praise the name of the Lord. Hata wenye wamesaidia na pesa zao, it's a privilege Mungu kukubali ushiriki kwa kumjengea.
Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma katika kitabu cha Chronicles utakuta Daudi mwenyewe kuna wakati ilifika na akasema nitajengea Mungu. Praise the name of the Lord. Na alikuwa na mali na alikuwa na chochote ambacho kilihitajika, lakini Mungu akamwambia, sababu Daudi alisema alienda kwa Nathan ambaye alikuwa ni nabii, akamwambia Nathan, niko na mawazo ndani yangu, na ni kwa sababu mimi ninaishi kwa nyumba ambayo ni nzuri na imerebeka, lakini sanduku la Mungu wangu la agano linaishi kwa mahema. Sasa niko na wazo nijengee sanduku la Mungu mahali. Naye Nathan akamwambia endelea kama vile umefikiria. Lakini Mungu akamtokea Nathan akamwambia, nimesikia vile Daudi amesema, lakini enda umwambie hata nijengea. Haleluya. Ambia Daudi hata nijengea. Ni kwa sababu number one, yeye amekuwa mtu wa vita na tena amemwaga damu nyingi. Lakini umwambie hivi, nimeamua mmoja wa vijana wake ambaye atachukua ufalme baadaye ndiye atanijengea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo niseme hivi, kuna watu wengi wangependa kujengea Mungu, lakini si wote Mungu anakubalia wamjengee. Praise the name of the Lord. Kama tuko pamoja sema amen. Sema amen. So point number one, kujengea Mungu, it's a privilege. Praise the name of the Lord. It's a great honor. Niseme watu wa kanisa mmeheshimika. Number two, a good house pleases God. Sababu ingine ya kujengea Mungu ni kwa sababu nyumba yote nzuri na nyumba maridadi, nyumba kama hii inampendeza Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo sababu ingine ya kujenga ni hiyo, it pleases God. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma ukiendelea hiyo kitabu ya Hagai, Biblia inasema in Haggai chapter 1 verse 7 and 8a inasema, endeni kwa msitu ama milimani, mukate miti, mje munijengee nyumba ili nami nifurahie. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu anafurahia wakati tumemjengea Mungu, na Mungu anapenda kuitanishwa na nyumba ambayo iko sawa. Sema amen. Number 3, for the interest of time. Number three, it brings honor to God. A good house, a beautiful house, a decent house brings honor unto the Lord. Praise the name of the Lord. Si Mungu alipokuwa anaumba alisema, let us make man in our own image. So we have been created in the likeness and in the image of God. Praise the name of the Lord. Si hata sisi tunapenda kitu mzuri? Si tunapenda nyumba nzuri? Vile vile hata yeye Mungu muumbaji anapenda nyumba nzuri. Kwa hiyo, praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kwetu zote kushiriki ili tumjengee Mungu nyumba maridadi kama hii. Jina la Bwana litukuzwe. Hey, hallelujah. Na hii, when we build a beautiful house like this, it shows how we value our God. Praise the name of the Lord. Salimia jirani yako mwambie, it shows how you value your God. Kanisa yenu inaonyesha jinsi mnavyomheshimu Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu anafurahia kwa kuwa kwa kanisa nzuri, anafurahia na kanisa nzuri ambalo linaitanishwa naye. Jina la Bwana litukuzwe. Na hapo chini ukisoma verse 8a inasema ati muthie mutue mĩtĩ, mũnjakĩre nyũmba njega, ndĩmĩkenagĩre na nĩguo njĩkĩrĩrwo. Haleluya. Tauga wega, tauga nĩguo njĩkĩrĩrwo. For God to be praised. Praise the name of the Lord. Na ni kweli siku hizi hata mimi sisumbuki. Nikiwa na rafiki yangu pengine anatoka Nairobi ama kwingine, namwambia vizuri, ukifika town nikute kwa kanisa letu la Pefa. Hebu nikuulize, kama hii kanisa imekaa imeinama, naweza kuambia Mungu tukutane kwa kanisa letu? Naweza kukubali kuitanishwa na kanisa hili? Lakini kwa sababu ni kanisa nzuri, ni kanisa la kupendeza, hata mimi nasikia vizuri nikiitanishwa naye. Vile vile hata kwa Mungu. Praise the name of the Lord. And number four, ili nisikae sana. A good house draws the presence of God in our midst. It draws the presence of God in our midst. In the book of Exodus, chapter 25, Exodus chapter 25, if you read from verse 1 to 8, ni wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani, na Mungu akamwita Musa akamwambia, Ambia wana wa Israeli, yeyote mwenye atasikia anataka anitolee vitu ili munijengee mahali, ili hata na mimi niwe ninaishi pamoja nanyi. Kwa hivyo Mungu alikuwa anatafuta mahali ambapo yeye atakaa, sababu Waisraeli wengine walikuwa na mahema, naye Mungu akasema nijengewe mahali, ambia watu wangu wanitolee vitu, wanijengee nyumba, ili hata nami niwe ninakuja kwa hiyo nyumba na tuwe tunakaa pamoja nanyi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka niseme hivi, a beautiful house, a decent house, it draws the presence of God in our midst. Praise the name of the Lord. Biblia inasema that I may dwell in your midst. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Si sote tunasikia tuko sawa? Si sote tunasikia sasa hii Mungu ameturusha mbele. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ningetaka niseme kabla siku tarehe haijafika ile ya kuja kuiweka hii kanisa wakfu. Ni kweli Bishop, zote tunasikia vizuri tukiitanishwa na hili kanisa, na ni kweli mmefanya kazi nzuri, na nataka niwaambie hii imempendeza Mungu na inaleta utukufu kwake. Sema amen. Haleluya. Nikubalieni sababu sitaki nikae, nilete three benefits among many. Just three. Salimia jirani yako mwambie just three. Mwambie tena, mwambie just three. Three benefits. Three benefits of building the Lord's house. Tunapojengea Mungu, si yeye tu anafurahia, si yeye tu anaheshimika, hata nasi tuko na manufaa, tuna faida, na kuna faida ya kumjengea Mungu. Kama ulikuja na kinywa chako sema amen. Kama ulikuja na mkono wako sema amen. Hebu tusalimiane juu, sema Bwana asifiwe. Hallelujah. Three benefits. Number one, when we build for the Lord. Hey, nasikia kama nitaanza kuhubiri. Jina la Bwana litukuzwe. Number one of the benefit. When we build for the Lord, it lays a foundation for many generations. May I come again? Building a house for the Lord, it lays foundations for many generations. Jina la Bwana litukuzwe. Wenye wanaandika tuandike. If you read the book of First Chronicles chapter 17 and verses 10 to 14. Huyu ni Daudi. Turudi kwake tena. Wakati Daudi alipanga na akafikiria ajengee Mungu, kumbe hata kama Mungu alimkataza kumjengea, alifurahishwa na jambo hili. Praise the name of the Lord. Na Mungu hapo akamwambia Daudi, kwa sababu wewe umenifikiria. Kwanza Mungu alianza na kujiuliza maswali. Akauliza, je, imekuwaje Daudi umenifikiria namna hii? Kwa sababu tangia nikomboe wana wa Israeli kutoka Misri mpaka wa leo sijaambia yeyote ama sijauliza yeyote anijengee, na hata sijauliza ni kwa nini hamujanijengea, ni kwa nini, ilikuwaje wewe Daudi ukaniwaza namna hii, ukanifikiria namna hii? Naye Mungu akasema, sikiza, benefit number one, ni kwa sababu umenifikiria. Nawe sikiza, hakutakosa mtu Hakutakosa mtu kwa ukoo wako wa kuketi kwenye kiti cha ufalme. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Si hata wa leo, si tuna Yesu? Yesu ni wa ukoo gani? Si ni wa Daudi? Praise the name of the Lord. Ni kwa nini Daudi akazaliwa kwenye ukoo, yani Yesu akazaliwa kwenye ukoo wa Yesu? Ni kwa sababu tu ilikuwa ni siku moja Daudi akafikiria na akakata kauli kumjengea Mungu madhabahu. Sema amen. Kwa hivyo zote, sababu najua tunashiriki hapa na pale, tunaposhiriki kwa kujenga nyumba ya Bwana, we connect our generations. Praise the name of the Lord. We connect our generations to the godly generational blessings. Praise the name of the Lord. Mungu anamwambia Daudi, hakutakosa mtu. Daudi hakuwa ameombea vijana wake, hakuwa ameombea wajukuu wake, hakuwa ameombea mwingine. Yeye alifikiria tu kujenga. Ninatangaza siku ya leo, watu wa Karatina wenye mmejitolea kwa hii kazi, mmejiingiza kwa the generational blessings of your children. Praise the name of the Lord. Na wote ambao wameshiriki, hata nyinyi mmeshirikishwa kwa ile generations. Praise the name of the Lord.
Yawezekana sababu mheshimiwa Kaguchia ni mwanapefa, na ni kweli ninajua. Na kuna wakati askofu aliniambia ulituma pesa hapa wakati alikuwa anajenga. Ni kweli wewe hiyo hautaondoka kwayo. Wewe ni mmoja wa wenye sasa wameingia kwa baraka. Hatujui, pengine yawezekana wakati sasa utakuwa mzee, utakuwa ukiitwa mzee Kaguchia. Yawezekana vijana wako wengine tunawasikia kwa Senate. Yawezekana wengine watakuwa wakubwa duniani hii. Ni kwa sababu hawatajua, lakini kwa sababu baba yao alishiriki kwa kujengea Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Situkimbie kwa ingine sababu ya masaa. Number 2, another benefit. When we build for the Lord, it brings positive effects to our lives. Positive effects to our lives. In the book of Haggai, andika hii sababu hatuna wakati wa kusoma. Haggai chapter 1 verse 9 to 11, 5 to 11 inasema hivi. Wakati wana wa Israeli walikataa kujengea Mungu na wakaachilia nyumba yake, Mungu alisema hivi, angalieni mienendo yenu. Mmepanda nyingi lakini mmevuna kidogo. Mlitarajia mazao mengi lakini mmepata kidogo. Mungu akawauliza, ni kwa nini nilifanya hivyo? Ni kwa sababu mliashiria nyumba yangu. Praise the name of the Lord. Na Mungu akawaambia ate na kidogo yenye mlivuna, praise the name of the Lord, mlipoweka kwa mifuko yenu nikaitoboa, na tena mnavaa mavazi lakini hamsikii joto. Praise the name of the Lord. Hii ni kumaanisha tunaposhiriki kwa kujengea Mungu kama vile tunasherehekea siku ya leo, ukweli ni ya kwamba nasi tunajihusisha kwa baraka za kiungu. Praise the name of the Lord. Geithia mundu mwire uga ameni wega. Mwire rĩa kerĩ, mwire uga ameni wega ta mundu ũtathũire gwakĩra Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The last one, ili nimalizie, lakini ni mingi, ni vile masaa haitatukumbalia. The last one, niseme hivi, another benefit. It helps us to receive God's favor at our times of need. Hello? Let me come again. It helps us to receive God's favor at our times of need. Praise the name of the Lord. Kuna wakati wa hitaji. Salimia jirani yako, mwambie kuna wakati wa hitaji. Si mwambie vizuri, mwambie kuna wakati wa hitaji. Praise the name of the Lord. Kushiriki kwa kujenga nyumba ya Bwana inatupatia kitu tunaita favor ama kibali mbele za Mungu. Tumesoma katika kitabu cha Luke. In the book of Luke chapter 7 from verse 1, we have read about the man called the centurion. Centurion, he was a soldier, he was a policeman, a leader of 100 soldiers, kulingana na sheria ya Warumi. Na Biblia inasema one of the days ikawa mfanyikazi wake mmoja akawa na shida. Praise the name of the Lord. Na akawa ni mgonjwa. Naye huyu kinara akaona sasa hana lingine. Nafikiria kulingana nami hapa ni Mugweru, yawezekana huyu mfanyikazi na kwanza pengine alikuwa ameenda kwa hospitali kama kawaida vile wanadamu wanafanya. Lakini baada ya kutafuta matibabu hapa na pale hakupata. Sasa ikafika Yesu akaingia Kapernaumu. Naye huyu soja sasa akasikia, mkubwa wa askari akasikia ya kwamba huyu Yesu ako Kapernaumu. Yesu akatumana, huyu kinara akatumana, akaambia wazee wa kijiji, endeni kwa Yesu mumusihi aje aponye mmoja wa wafanyikazi wangu, ni kwa sababu ni mgonjwa. Praise the name of the Lord. Hebu nisikize hapa sasa ili usipoteze point. Wakati hawa viongozi walitoka, walienda kwa Yesu. Na walipofika kwa Yesu walimwambia nini? Walimwambia Yesu, tumetumwa na yule kinara, yule kiongozi wa askari 100 ndiye ametutuma kuja kwako. Na ombi lake ni moja, ana ombi. Ombi lake ni ya kwamba mmoja wa wafanyikazi wake ni mgonjwa na angependa umponye. Sasa Yesu akanyamaza. Wale wazee hawakuachia hapo.
Biblia inasema they pleaded, eh? The elders pleaded to Jesus. Wakamsihi Yesu akamwambia, Yesu, huyu mwenye ametutuma, he deserves to be done this. Anastahili kufanyiwa hivi. Number one, huyu kinara hana vita na sisi na anatupenda sisi kama watu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Qualification number one ya kufanya yule mtumishi afanywe nini? Aponywe. Number two, huyo kinara ametujengea synagogue. He has built us a synagogue. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sikiza mtu wa Mungu, kumbe kuna record, kumbe kuna mambo unaweza peleka mbele za Mungu, akiona aseme wacha tutimizie huyu kadri na mahitaji yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka niseme hivi, Yesu aliposikia hayo hakuuliza swali lingine, lakini Biblia inasema Yesu akaamka akawaambia, twende hata na mimi. Walipokuwa kwa njia, sasa yule kiongozi naye akasema, hapana, mwambie Yesu asijisumbue kuja kwangu, mwambie mimi ni mtumishi, mimi ni mkuu ambaye ako na askari chini yangu na wengine juu yangu. Walio juu yangu akiniambia fanya nafanya, na wenye wako chini yangu nikiambia moja enda anaenda, na mwenye nikimwambia kuja anakuja. Ambia Yesu, sababu yeye ni mkubwa. You does not deserve to come to me. Sema neno na mtumishi wangu atapona. Praise the name of the Lord. Hii ndio ombi yangu siku ya leo. Hii ndio ombi yangu siku ya leo. Kwa vile tumejitoa, wale wote wameshiriki kwa mjengo wa hii kanisa ambayo inampendeza Mungu, nami nasimama hapa kuwatetea mbele za Bwana, na ninaomba nasema, Mungu, angalia mahitaji ya hawa, na kama vile ulifanyia yule kinara, wacha na ifanyike kwao siku ya leo katika jina la Yesu. Sema amen. Rĩu mwena ũyũ nĩ mwega, no amen ĩrĩ thĩ gũkĩra ũyũ. Ndiũĩ nĩkĩ nginya ndomi na ndĩgukae arauga amen kahora. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hii ndio maombi yangu. Najua zote tumekuwa tukijitolea kwa kazi ya Mungu. Na ni kweli sisi si wapinga Kristo, sisi si wapinga kazi ya Mungu. Si Mungu awafanye kama vile alifanya huyu kinara katika jina la Yesu. Ninaamini na ninajua muko na mahitaji. Si ni kweli? Kama tungepewa makaratasi kama vile tumepewa ya sadaka.